Media, we maximize your potential.
Jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma kamera niko na brother Jitu, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe, una like, una comment, lakini pia share kwa wapendwa ili nao wapate kile ambacho wanakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Lakini bwana, kama unavyosikia mdundo ni wa kuzidi. Yaani hapa hivi ni yowe juu ya yowe, shangwe juu ya shangwe. Usijiulize tuko wapi, ni kule waliko watu. Kama unavyoona kibango kinajieleza. Ni moja kati ya vibango ambavyo tayari nimesha vi introduce kwenu mashabiki zangu, na leo ndio tukio lenyewe. Kama unavyoona kibango kimeandikwa Money Talk Again. Ya, pesa inaongea tena, na hiki kikundi bwana leo kimekuja kwa ajili ya kuzindua, na sio tu kuzindua, ni kwa ajili ya kukaribisha wanamemba wapya. Kwa hiyo leo tutakuwa na watu mbalimbali na tutakuwa na watu wa aina tofauti tofauti. Hebu kaa na mimi hapa. Kama unavyoona bwana, kuna mwanakamati, yani hapa kuna watu wengi sana. Mama, karibu tupate kupiga story. Kwanza hongera kwa kupendeza, umependeza sana, hongera sana.
Asante. Asante. Asante.
Huu mshono wako design, kameramani chukua design ya mwanamama. We wanakwambia money money, kama ulivyosikia money talk.
Talk. Talk.
Na hapa hivi tunazungumza na wazungu tu, yaani wewe kama uelewi nini maana ya money talk, unaweza ukakula kona ukakunja kushoto. Naona wewe ni moja kati ya wana kamati, labda pengine tunatamani kujua kamati leo imetuandalia nini na furaha gani ambayo mko nayo.
Kamati kama kamati tumejipanga, tena tumejipanga kwa hali ya juu sana, yaani tupo lele lele, hatupoi.
Lele lele, pambe pambe,
Na ndio maana tukaitwa Manto, kwani ni mtu ambaye unajiamini, unajielewa na unasasampa. Kwa hiyo pesa ipo na inaongea
pesa ipo. Jamani, msione mizigo ni mingi, mizigo sio mingi. Watu ambao ni money talk kama alivyozungumza, mizigo yetu kidogo inakuwaga midogo kama unavyoona. Yaani hapa ni pesa tu, pesa inaongea na unaonekana una vibe sana.
kama lote.
Hebu tupe kwanza na sisi vibe kidogo, na sisi tufurahi.
Msubiri uko ndani kwa hapa hapana, labda uko ndani.
Okay, tukutambue kwa majina.
Kwa jina anaitwa Jennifer Official Mideko.
Mideko. Ada Mideko, labda tunatamani kujua Money Talk wamekuchukua wewe kama mwanakamati au na wewe ni mwanamemba wa Money Talk?
Mimi ni kama mwanakamati na ni mwanamemba pia.
Okay.
Yeah.
Labda shughuli yenu imegaramikaje, lakini pia
Hiyo ni siri ya kamati.
okay.
Yeah.
Lakini mtaizidi kweli nani? Mtaizidi lakini mtaizidi Katoro, maana Katoro tuliona bwana wanakamati walitoa bilioni 1, na sisi kama tunavyoona hapa Money Talk hatutaki kuonyeshwa show ya kipumbavu ya kiizeize. Mtaizidi Katoro?
Kujiproud sana sio kuweza.
Okay.
Unaona? Unaweza ukajiproud, unaweza ukamzidi sijui nini, mwisho wa siku akawa amekuzidi, aidha wewe ukawa umemzidi. Kwa hiyo kila kitu kinaomba wakati, na kinawezekana pia.
Okay. Kwa hiyo Money Talk, pesa itaongea baadaye.
Tuko vizuri. Muda si mrefu.
Okay, hebu tana laondo akuone wewe jamani. Jamani, hapa kuna pambe, kuna wadada pambe. Geuka taratibu, uligeuka. Waonyeshe madoido. Mtoto mzuri.
Jamani, karibuni sana, tunawapenda Manto Clothes School, tuna jambo letu, tunawakaribisha sana vipenzi vyetu, matajiri zetu, mabosi zetu. Na pia asanteni kwa sapota yenu, umeonyesha ushirikiano, umeonyesha upendo, umeonyesha ujuzi, umeonyesha mnaweza na mnatisha.
Okay.
Asanteni sana na karibuni tena.
Amemaliza kama hivyo, na mimi ni nani nisiwe mnafiki. Naitwaga Jigro Regina, na hii hapa ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo kama unavyoona watu ni bado ni wengi, watu ni wengi na watakuzidi kuwa wengi. Brother, sogea tu, kwanza umependeza jamani. Alafu kitu ambacho napenda mimi leo, kila mtu amepara au duka ambalo mme na nini moja nini,
Asante. Unajua hii kundi ya Money Talk ina maana pesa zinaongea.
pesa inaongea. Kwa hiyo gharama hapo ina
Hii bei kali sana hii.
okay.
Gharama yake kubwa sana.
Mimi kwa mwanakamati huyu naomba kwanza nijue outfit yako leo kuanzia kofia mpaka kiatu, maana money talk.
Pesa inaongea, wenyewe wenyewe mnaona, sio vitu vya rejereja, sijui vitu vya bei ndogo. Kwa sisi tunatamani kujua, tukianza kuhesabu kuanzia kofia mpaka kiatu, umegharamikia shilingi ngapi? Tukianza kofia.
No comment. Siwezi kuongea, watu wa Google tu.
Nani koti? Koti hii ni ya kibabe lakini.
Hii hapa ya Kinyamwezi sana.
Umeitoa wapi?
Hii hapa imetoka Ufaransa, Paris.
Ufaransa. Hii kweli inafanana na Ufaransa. Ulichukua shilingi ngapi?
Hii hapa nimeletewa kama gift.
Okay. Cheni.
Siwezi kuongea.
Jamani,
Tuongele mambo mengine.
nadhani hapendi kuweka outfit yake wazi, lakini kama unavyoona pesa inaongea, na kweli ni moja kati ya outfit ambazo zimegharamika sana. Tunatamani kukujua kwa majina na unasimama kama nani leo?
Kwa majina naitwa James Kipendo la Merve, nimesimama hapa kama msemaji wa kundi la Money Talk.
Okay.
Ndio.
Msemaji wa kundi. Tunatamani pia kusikia umetukaribishaje, lakini pia mwitikio wa watu mea, tunatamani pia kujua vyovyote yani kuhusiana na leo.
Kwanza tuseme asante sana kwa sababu tunaona mwitikio ni mkubwa sana. Ni kitu ambacho sikutegemea kama itakuwa hivi kwa siku ya leo, kuona wageni waalikwa wote wamependeza na sherehe ni nzuri, kila kitu kiko sawa kabisa. Yaani maandalizi ni hali ya juu sana.
Okay. Tukihusisha swala zima la usalama, mnawaahidi nini wageni wenu siku ya leo, swala zima la usalama?
Niwahakikishie tu usalama upo 100%.
Okay. Mmejipanga vizuri?
Tumejipanga vizuri.
Vipi kuhusiana na kamati, hamjachukua watu wengine wa nje? Maana moja kati ya kamati ambaye nimezungumza naye amesema yeye yuko nje, yani yeye yuko ni mmoja kati ya mwanamemba pia.
Ndio, unajua kundi letu la Money Talk lipo chini ya usimamizi wa Bosi Ambuka na Rais Kinge. Ni wadhamini wetu ambao wanaishi Marekani. Ndio.
Okay. Kwa hiyo kwa namna hiyo lazima tu watu watoke umumu, wanakamati watoke umumu kwenye Money Talk.
Ndio.
Okay. Labda kitu gani cha mwisho unaweza ukawaambia kama wewe msemaji wa Money Talk, unawaambia nini mashabiki zetu wa Michael Bella Media, lakini watu ambao pia wanatamani kuiona hii kwa live kupitia Michael Bella Media?
Tunasema asante na karibuni sana, na wageni waalikwa wote siku ya leo watafurahia, sherehe itakuwa nzuri sana kabisa.
Okay.
Asante sana.
Amemaliza kama hivyo, na mimi ni nani nisimalize jamani, nitakuwa mnafiki. Naitwaga G Glory Gina na nyuma ya kamera niko na brother G bwana. Hiki kipindi ni mwanzo wa kingine, kwa hiyo kaa hapo hapo usitoke. Tunakuletea vipindi baadhi na baadhi, vingi na vingi, mpaka pale ambapo we mwenyewe utachoka. Kwa hiyo usiogope, niite hapa ni Kembo.
Bella Media, we maximize your potential.